Tunaongelea kuhusu ripoti ambayo ilitoka wiki iliyopita kumuhusu mwanamuziki kutoka Marekani anaitwa Selena Gomez ambaye amelazwa kwenye wodi ya wagonjwa wa akili, na kwa sababu alikuwa mwanzo alikuwa amelazwa kwenye wodi ya kawaida tu akiwa na matatizo ya figo, kwa sababu mwaka jana kipindi cha summer alifanyiwa operation ya figo, alifanyiwa figo transplant. Kwa hiyo kukawa na matatizo kidogo, kwa hiyo akawa amelazwa, lakini alihamishwa kutoka kwenye wodi moja mpaka kupelekwa kwenye wodi ya wagonjwa wenye matatizo ya akili baada ya madaktari kuona kwamba hali yake kidogo imebadilika na amekuwa kama hivi kama amechanganyikiwa. Kwa hiyo wakaamua kumtoa kumpeleka kwenye wodi ya wagonjwa wa akili. Lakini mwanzoni mwa mwezi Septemba Selena Gomez alienda Instagram, na ukumbuke kwamba Selena Gomez ndo msanii ambaye anaongoza kuwa na followers wengi Instagram. Alienda Instagram akasema kwamba anatoka kwenye mtandao wa Instagram kwa muda ili kufocus na kuconcentrate kwenye well-being yake yeye, kwa sababu alikuwa anaona kwamba social media ni nzuri, lakini sometimes inaweza ikawa ina sumu ikakufanya ikakufanya ukachanganyikiwa kidogo.
Exact kabisa.
Kwa hiyo akatangaza kabisa anatoka kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wa Instagram kwa muda. Alafu mara tukasikia ndio hivyo amelazwa, mara tukasikia hivyo amepelekwa kwenye wodi ya wagonjwa wa akili. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wana connect swala hili na swala la aliyekuwa mpenzi wake wa muda mrefu sana, on and off, on and off, on and off, Justin Bieber, kwamba kwa sababu Justin Bieber anaoa binti mwingine, amemchumbia binti mwingine na inasemekana kwamba wameshaoana, labda ndio hicho kimempelekea Selena Gomez yeye kupata matatizo haya. Kwa hiyo sisi tunaongea kwamba ukisikia ex wako anaoa au anaolewa, unaweza ukapata huo msongo wa mawazo mpaka ukachanganyikiwa kiasi hicho.
Inategemea, lakini pia kufikia hatua kupelekwa hospitali sijui, lakini mapenzi yanauma Boke, honestly. Kama ni mtu ambaye ulikuwa umejitoa kwake, ni mtu ambaye ulikuwa unamwamini, ni mtu ambaye ulikuwa ushaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye naweza nikafikia naye pengine kwenye malengo ya maisha and all stuffs, then boom, from nowhere unashangaa, alafu wale yani unakuta labda vile ulivyoachwa pia, alafu katika kile kipindi alichokuacha ulikuwa hujajiandaa kuingia kwenye mahusiano mengine, sometimes inaweza kupelekea huko.
Yes.
Mimi niliwahi actually, siwezi kusema niliachwa, niliamua kumwacha mtu, lakini niliingia kwenye kipindi ambacho kwa ni kizito, nililala kwenye kochi miezi 3.
Yes.
Yaani mpaka leo mimi kochi langu yaani nilikuwa namuona, umeona because yes, nilikuwa naona kama nikilala ndani namuona, nafikiria and all stuffs, lakini kwa sababu nilikuwa na watu.
Hutaki kulala kwenye kitanda? Ukilala pale unamwona.
Kitu kingine ambacho kinawafanya watu wafikie kwenye hizo stages ni kwamba hawana watu ambao wanajua wanapitia nini, ama mtu hupendi kushirikisha mtu. So mimi kwa sababu nilikuwa na watu, at least mimi nilikuwa na nyanyangu ananiambia kabisa toka usilale hapa, sio mpaka aje akanimwagia maji ya baraka. Ananiambia wewe huwezi ukawa hivi kila siku unamwaza mwanaume mwenyewe ushamuoa ameondoka na nini na nini. So nilala pale mpaka kochi limekaa upande mmoja hivi. Lakini because I was having watu ambao naweza nikashare nao na nikawaambia kidogo, ikanisaidia baadaye nikaweza kusahau.